Ni mratibu wa mashindano haya ya kimataifa ya 26 yanayofanyika tarehe 3 mwezi huu wa 6 2018 kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee. Nchi ambazo tayari zipo ni 18, lakini mashindano hayo yataingiliana na awadi ambayo tumeanza mwaka jana. Kwa hiyo na mwaka huu zitaendelea awadi za kimataifa. Hivyo tunawaomba waandishi wa habari kwa upendo wenu na kazi yenu mtufikishie taarifa kwa wapendwa wote duniani ambao wanaungana na sisi kwa mfungo na wanaungana na sisi na mambo ya kiimani, hasa katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na lengo la mashindano haya yamefanyika katika miaka 26 mfululizo ni kuwalea watoto wa Kiislamu katika maadili mema. Qur'ani ni maneno matukufu ambayo hayajawahi kufanyiwa mabadiliko toka yamekuja na mpaka hii leo mimi na wewe tunazungumza, na mpaka dunia itasimama kwa ajili ya kuhesabiwa. Kwa hiyo tuna hakika ya kwamba watoto hawa ambao wazazi wamefanya kazi kubwa kushirikiana na walimu, tunataka wawe raia wema, tunataka wawe watu wema, waifanye Tanzania iendelee kuwa na amani yake na wema wake, kwa sababu tu ya kuwaandaa watoto wanaotoka katika imani za dini zao. La mwisho ni kuwashukuru, na washukuru sana. Kwanza tunalaani mauaji. Tunalaani mauaji kwa sababu misingi ya wazee wetu Mzee Nyerere, Abedi Karume, ukiangalia misingi ya uongozi wa nchi yao uliwashirikisha sana viongozi wa dini. Kwa hiyo viongozi wa dini walikuwa wanawalea viongozi wa siasa ndani ya mikono yao. Hivyo basi nchi usalama wake na uamani wake ni kwamba ni tangu walipoianzisha. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tanzania ni kimbilio la nchi zote za Afrika na dunia kwa amani ambayo ndio ambayo imekoza katika nchi yetu. Kwa hiyo viashiria hivi vinavyotokea tunaamini ya kwamba vitaondoka tu kwa maombi, na tunaendelea kuomba na viongozi wa dini zote tushirikiane, kwa sababu Mungu hapendi na hatoi nafasi ya kuitoa roho ya mtu bila ya idhini yake. Yeye tu ndio anayetoa roho, sisi wengine wote tunatakiwa tuwe tuko nyuma ya kudura ya Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo yapo. Kwa hiyo linatuchukiza sana. Dini yetu inakaripia, dini yetu haina nafasi ya kuondosha roho ya mtu katika maisha haya ya dunia.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.